Mapema nilikuletea habari ya kifo cha Mzee Pembe na watu wengi wameweza kuzungumza mengi pia kuhusiana na pole ambazo zimekuwa zikiendelea kutolewa. Huyu hapa ni mdogo wake na Mzee Pembe ambaye ameweza kutuambia taratibu za mazishi, lakini pia chanzo cha kifo cha marehemu Mzee Pembe, lakini pia Mzee Pembe kaacha watoto 10 na mke, lakini ametuambia kwamba idadi ya wajukuu bado hajaipata kamili, na mazishi ni kesho kuanzia saa 7 mpaka saa 10. Hasa ameweza kuzungumza na sisi na kutuambia chanzo haswa cha kifo cha Mzee Pembe, na aliweza kulazwa hospitali ya Temeke, lakini anasema imekuwa ni ghafla kwa sababu alipata pressure, ndio chanzo, pressure ya ghafla, alipata pressure ghafla, lakini hapo mwanzoni alikuwa anaumwa. Kwa hiyo siku mbili tatu zilizopita alikuwa anaumwa na jana ndo alimpeleka hospitali. Kwa hiyo baada ya kumpeleka hospitali anasema umauti ulimkuta ilikuwa ni majira ya saa 10. Kwa hiyo hapa mdogo wake na Pembe anatueleza namna ambavyo alikuwa anaishi na majirani, lakini pia ameweza kuwataja marafiki zake wa karibu sana akiwepo Mzee Senga, mmoja kati ambao watu tunawafahamu wameigiza vizuri sana na Pembe, yani wameigiza kwa kipindi kirefu, na ukifuatilia vizuri Mzee Pembe alikuwa anasema yeye na Senga ni zaidi ya familia kwa sababu ya ukaribu ambao alikuwa nao, mapenzi ambao walikuwa nayo pamoja, namna ambavyo walikuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo kwa wewe ambaye unatamani kufika msibani na unatamani kwenda kutoa salamu zako za pole, msiba uko Yombo Dovya ambako ndiko mambo yote yataweza kufanyika huko. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam unaweza ukafika Yombo Dovya na ukapata taratibu zote na ukaweza kutoa salamu zako. Tumeona baadhi ya wasanii akiwepo Ray, lakini kama nilivyokuambia Senga amekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kufika hapo. Wasanii mbalimbali wameweza kujitokeza kwa ajili ya kutoa salamu zao za pole, na kama tunavyofahamu misiba mingi ya Waislamu mara nyingi ni siku hiyo hiyo, na kwa sababu ya taratibu ambazo ameweza kuzizungumza hapa na mdogo wake zimeweza kuwafanya watu wengi pia waweze kupata sasa taarifa kamili ya kile ambacho walikuwa wanajiuliza, ni nini haswa kitatokea na ni nini haswa ambacho kitaweza kufuata, kwa sababu ni Muislamu. Kwa hiyo ndio maana mazishi yameharakishwa hivyo. Kwa hiyo chanzo cha kifo chake ni pressure ya ghafla, lakini pia siku mbili tatu za nyuma alikuwa anaumwa, lakini jana ndio aliweza kumpeleka hospitali kwa ajili ya kupatiwa matibabu, lakini ilipofika saa 10 aliweza kupoteza maisha Mzee Pembe. Kwa hiyo yeyote ambaye anaweza akasogea karibu, unaweza ukafika Yombo Dovya kwa ajili ya kutoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki.